Order! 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 Hapa pahali ndio tuanze kukaa hapa. Haikuwa kazi ya rahisi, hata wengine tulilala hapa Central wiki kadhaa. Hapa pahali kusimama hapa haikuwa rahisi. Hata Kiberenge anajua. Stop heckling me please. I'm so stupid than you. I'm so stupid than you. Hapa pahali ndio papatikane tuanze kusimama hapa. Order! Order! Hapa pahali ndio tuanze kusimama hapa. Wacha tuambiane hapa ukweli. It was not a walk in the park. So kwa hivyo kama tunasimama hapa mpaka tunafikisha saa 2, tuheshimiane. Kama kuna mtu ako na issue zake ateme hapa amalize aende akae chini. Lakini at the end of the day, kila mamlaka ina lie kwa speaker na tumuheshimu. Hii si kazi rahisi, hakuna mtu anamlipa. Mimi pia nitamaliza hapa kuongea niende kwangu. Let me continue. Mr. Speaker, watu wanasema kila wakati ati Ruto ni mkora. Mr. Speaker, order, order. You will have your time. Stop heckling me. You are a learned person. We respect you. Kitambo tulikuwa tunaona watu wamesoma wametembea na magazeti. Siku hizi mtu mwenye anapiga kelele ndiye hajasoma, ndiye amesoma kumbe. Why is it that way? Mr. Speaker, watu wanasema ati Ruto ni mkora. Na mimi nashangaa watu wanasema Ruto ni mkora, ni watu ambao wamejaza property hapa Kenya. Na mtu ukimwambia hiyo property atoe hiyo title deed vile aliipata, hapo ndio kizungumkuti kitaanzia. Mr. Speaker, kama kuna land injustices Kenya hii, na kama tunataka Ndung'u report ifunguliwe, itafunguliwa. Kama unaendelea mambo ya kusema ati Ruto ni mkora. Ruto si mkora. Ruto is the president of the Republic of Kenya and the president is a symbol of national unity. Sasa we kama unakaa pahali na kusema ati Ruto ni mkora, tutaanza na wewe. Tuseme hiyo hiyo matatu uko nayo ndio uende uchukue hiyo title deed upeleke pale Equity ndio upewe loan, ndio uchukue hiyo matatu uweke kwa sacco. Hiyo shamba ulipata namna gani? Ndung'u report ifunguliwe tuangalie. Land injustices ifunguliwe tuangalie. Mbona ulitoka pahali fulani, ulitoka Turkana ukapatikana Mandera, na central home yako ni wapi? Kule Mandera, nini Turkana. Mbona ulitoka Turkana ukakimbia pale huko Kisii na ukapata chunk ya shamba 1000? How comes in 1963 wakati mkoloni anaondoka hakuna mtu Mwafrika ambao alikuwa wapi hiyo pesa? So kwa hivyo mwache kuropoka ropoka ati Ruto ni mkora. Wewe ndio mkora number one. Mr. Speaker, that is not an incitement. Mr. Speaker. Order, order. Hakuna incitement, si mmetaka tuambiane ukweli. Wewe huwezi shinda hapa kila siku unasema ati Ruto ni mkora na wewe pia hutaki kuambiwa ukweli. Ukiambiwa ukweli ni incitement. Wewe pia wacha kutembea pahali ukiincite ukisema Ruto ni mkora. Kama hiyo unasema ati Ruto ni mkora, wewe ndio una incite wa Kenya. Unataka Wakenya kugongana gongana. Ruto ni mkora, Ruto ni mkora. 2022 wakati Ruto alikuwa amesimama president Kenya hii, watu walikuwa wanasema tunataka huyo shetani ambaye tunajua kuliko the angel that we don't know. Sasa mwachane na Ruto achape kazi, maana mlikuwa mmekaa na yeye kwa room mkasema Ruto tutakuwa tunaiba ukipenyeza penyeza hivi tunaiba unafunika, tunaiba unafunika. Sasa Ruto ameamua kufunua, ndio aibu inakushika. Wacha tupanguze kiboko. Ruto is there to stay with you. Ruto is there to stay with you. Mlikuwa mnafikiria ati Ruto ataingia ukora yenyu. Ruto hataingia ukora ya mtu. Ruto is there to serve the whole nation.
And that's why the Kenya Kwanza government changed to be a broad-based government. And that's why you can see people from the opposition side are working in the government. That's why you can see Oparanya, the deputy party leader of ODM. Where can it happen? It is only in Kenya happening, even in Tanzania. Nchi ambayo ni ya undugu, hakuna vitu kama hiyo. Kama wewe ni opposition, ni opposition. But Ruto have confirmed the government to be a broad-based government. Ndio kuhakikisha wewe ni masikini, wewe ni tajiri, you have an ideology, bring it to the government. Lakini iko watu walikuwa wanajua ni serikali ya kupora ili waingie ndani wapore. Ruto akasema hakuna kupora. Sasa hayo ndio kitu inawashika aibu na hasira. Msituletee hasira. Ruto, long live Ruto. Ruto ishi kwa miaka ikiwezekana 1000. Na UDA party, vile maungana na ODM party, hii ni chama you expect the UDA party for the next 1000 years. As a member of UDA party, let me confirm to you. Nasikia mnaleta vyama, mimi sijaisikia chama ingine. Mimi chama yenye najuanga ni ODM and UDA. Hata hii yetu ya ANC ilikuwa hapa na Musalia, siku hizi mnaisikianga. Ford Kenya zilikuwa hapa, mnaisikianga. Chama ingine gani mnasikianga? Nilisikia hapa watu wa Gen Z walikuwa wanaenda maandamano, ukiwauliza muko na chama, partyless. Mkiwauliza muko na nini, everything less, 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 kila kitu less. Sasa hao ndio mtatuambia kuja kubadilisha nini? And Kenya is a democratic society. Whether we like it or not, we will stand by democracy, and the value of democracy, it is this political parties. And the most political party standing here in Kenya, it is UDA and ODM. And as long as UDA and ODM, they are in power, and in 2027 they are going to clinch that power. Kama wewe umejipanga kukaa kwa opposition, jipange kukaa huko miaka 100. Jipange kukaa huko miaka 100. UDA and ODM ni vyama ambao zimebobea. And that's why in East and Central Africa utapata vyama kama hizo. Mr. Speaker, with due respect of time, mimi ni mtu ambao niko na heshima, na vile nimesema hapa pahali ndio tukae tuanze kuongea hivyo, watu wengine tulilala ndani. So kwa hivyo mimi niko na mengi ya kuongea, ningependa tuendelee na hiyo soba. Mimi ni mtu wa Ruto, mimi ni UDA, mimi ni broad based government. Ule pia nakuja kupinga, tutakuheshimu maoni yako.
Thank you very much. Thank you very much.